Alichambua kama karanga.
Pambana, yani tunapata.
Wenye wivu wajinyonge bwana, wenye wivu wajinyonge, wenye wivu wajinyonge nyama
Ndio maisha. Yaani maisha haya kweli sana. Yaani si mchezo. Yaani huku mazingira mazuri kweli. Umeona yale mashamba yale.
Nakodoa.
Vijana wangu karibuni jamani.
Asante sana, asante.
Karibuni, karibuni.
Yote ni ya kwake huyu bosi.
Jamani, mnakaribishwa, tumefika hapa.
Haya bwana, asante.
Karibuni. Karibuni sana vijana wangu.
Tumeshafika hapa.
Ana mashamba mazuri sana mheshimiwa.
Huku inaonekana ardhi yake huku nzuri sana.
Yaani da.
Yaani ardhi ya huku aisee.
Mashamba yake ni mazuri sana. Unatoboa maisha ukikaza huko.
Yeah.
Ardhi ya huku inaonekana ina faida sana.
Kweli.
Karibuni sana.
Asante sana.
Eh.
Ndo hapa eh?
Ndio hapa bwana, karibuni sana.
Ase.
Sio mchezo.
Karibuni sana jamani vijana wangu.
Asante sana.
Asante, halo.
Karibuni sana.
Asante sana.
Tumetembea.
Ni mbali halo.
Da, poleni sana.
Yaani fikiria mazingira jinsi tulivyotoka.
Hello.
Ni mbali aisee, halo ni mbali.
Huku mbali, huku ni mbali sana.
Ndio mgosi.
Umeona? Hili ndio eneo ambalo mnatakiwa mfanye kazi.
Mwanzo niwaleta vijana wengine lakini wakawa waeleweki, umeona? Wauni wauni, umeona? Sijawaelewa, kazi zangu zikawa ziendi kwa wakati, umeona? Ila nyie na uhakika mtakwenda kuifanya kazi kwa haraka.
Sisi bosi, sisi tukwambie tu ukweli kwamba sisi sio kwamba tu yani unatuona hivi, sisi ni wapiga kazi kweli kweli.
Hiyo ndio.
Mimi Mugisa na Kandolo, mashamba yote haya umeona wanatufahamu vizuri. Au Kandolo namdanganya bosi?
Uwezo ukamdanganya kwa sababu huyu anatutambua sisi ni wakina nani, na hata historia yetu sisi ashapata kwamba sisi ni wachapakazi.
Ndio.
Kule Msangangongele, Mdukwi, ndani ndani, wote wanatujua. Tumefanya vibarua vingi sana.
Uambie kote sisi tumefanya kazi.
Kwa hiyo sisi tunapiga kazi nyingi, na wewe tuamini, na sisi tutafanya shughuli yako vizuri.
Sawa sawa.
Sasa utuamini bwana.
Au Mugisa, hebu tu Mugisa kama vile anatukwepa au tunamdanganya bosi Mugisa?
No, sisi ni watu wa vitendo. Si unajua? Na sisi tunataka tumuoneshe bosi kwa vitendo.
Na ndio maana nikamtafuta yule kiongozi wenu, nikamtafuta namba yake, nikamcheki, nikamwambia hebu waambie hao vijana waje. Nashukuru sana kwa kuja jamani.
Yaani sisi bosi hapa tunafanya kazi.
Na sisi tunakufanyia kazi
Kwanza bosi,
Sawa sawa.
vizuri kama
huku una bonde zuri sana huku.
Yeah, huku mabonde mazuri sana vijana.
Alafu sisi pia ni wataalamu wa ushauri wa vilimo.
Yaani huku pazuri mno.
Ndio.
Tumebobea kwenye hizi kazi na pia tuna uzoefu wa kutosha. Tumekosa digrii tu.
Sawa, yani sawa sawa kabisa.
Mugisa huyu anajua madawa huyu Mugisa.
Ndio nahitaji vijana kama nyinyi.
Sasa sisi huku yani umetufikisha bosi.
Yeah.
Huku umetufikisha sisi huku hatutoki. Yani sisi tutakufanyia kazi wewe mwenyewe utapenda.
Yeah.
Yani sisi ni watu wa kazi kama ulivyosikia taarifa zetu, sisi ni watu wa kazi. Sio hao uliosema wamekuja humu.
Sasa vijana, mimi nataka niwahi kwenye kikao.
Ndio bosi.
Naomba muingize vitu ndani nikaoneshe mashamba. Sawa?
Sawa,
Sawa bosi.
Yeah.
tumekuelewa bosi, tumekuelewa sana.
Yeah.
Sasa nani Mugisa, nyanyua kiroba cha unga hicho.
Ingizeni vitu ndani hapo.
Sasa wewe mbona unaondoka bila kitu au ndo unafungua mlango hapa?
Mlango wenyewe sasa, mlango wenyewe hapa ni.
Njoo bwana tubebe mfuko.
Hayo mambo mengine mtarekebisha baadaye kijana.
Sasa ngoja tuviingize kwanza huku wewe.
Vitu vingine mtarekebisha baadaye baadaye kidogo.
Shika bwana, achaje sasa mfuko namna hii?
Tutarekebisha hivyo.
Tunapitaje milango? Milango wewe uone milango ilivyokaa. Yaani tutangulie huko.
Ngoja nipeleke kwanza nini hivi, hivi utarudia baadaye.
Pole pole. Na nyumba yenyewe ilivyokaa hivyo.
Unaona?
Pole pole jamani. Maana hapo
Aisee, hapa panatakiwa pafanywe marekebisho makubwa hapa.
hapo marekebisho natakiwa.
Kwa jinsi ninavyoona humu ndani, inawezekana hata nyoka wamo humu.
Sababu mmekuja.
Leta mzigo niweke ndani.
Au
Sababu
Huku yani huku ukilima maisha unatoboa.
Mugisa unasemaje Mugisa?
Hapo.
Unatoboa.
Taratibu taratibu.
Yaani unatoboa kabisa huku.
Karibuni jamani.
Jamani, mbona kuna mashimo? Haya ni mashimo ya nyoka.
Hapana, hamna.
Sasa mbona kuna mashimo huku? Ni nyoka wamechimba ama ni nini?
Hapana kijana, usio muoga, wewe ingia tu.
Hebu weka weka hivi.
Watu waliokuwepo huko wameondoka muda sana.
Wameondoka muda sana.
Sasa hapo bosi, inabidi utuonyeshe sasa hayo mashamba.
Shamba bondeni, vitwendeni kaoneshe.
Kwa hiyo mtaka cha uvunguni sharti cha iname hapa.
Kwa hii hali ya huku. Mtu huku akipanda lazima apate.
Msiogope. Nyie ni vijana.
Huku mtu akipanda lazima apate.
Nyie ni vijana wakakamavu.
Yaani hapa shambani Mugisa kondo.
Hapo sisi tumekuja kufanya kazi.
Kwa hili lote shamba lako bosi.
Hapa inabidi tufanye kazi.
Hapa shamba langu lote.
Ukiangalia huko eneo ni kubwa kweli kweli.
Aisee una msitu.
Mahindi haya yanakuwa kweli.
Ni kubwa kweli kweli ile eneo.
Sasa vijana wangu,
Ndio bosi.
Ndio bosi.
shamba kule juu kwenye ule mlima umeuona ule?
Ndio bosi.
Ndio bosi.
Msije mtu yoyote akaingia.
Kwanza kuna tisha kule.
Sijui umenielewa vijana?
Sisi tumekuelewa bosi.
Yaani mimi kwenda mlimani huko hamna.
Na hatuwezi tukaingia.
Hivyo Mugisa kweli wewe na akili yako unaweza ukaenda kule kweli?
Utakuwa hauna akili kichwani.
Hamna. Wavinjari mimi kwanza fanyaje kule?
Hata Kandolo mwenyewe hawezi kwenda kule.
Naombeni msiingie kwenye ule msitu. Sijui umenielewa?
Bosi wewe ondoa shida kabisa, ondoa shaka. Sisi hatuwezi kuingia.
Wewe umeshatukabidhi nyumba, umeshatuonesha shamba la kufanya kazi. Sisi tuingie tukafanye nini tena bosi? Sawa.
Ya, hapa mtapalilia, nadhani tushaongea kila kitu nishamaliza.
Ndio bosi. Sasa mazingira tumeyaona.
Ndio.
Tumeyaona. Yaani ni pazuri, yaani ni ardhi hii ina rutuba. Sema wewe bosi umekosa washauri. Sasa hapa sasa umepata watu.
Karibuni sana.
Asante sana bosi.
Hili ndio eneo la kazi.
Tumeliona bosi.
Mtapalilia hapa hadi mahindi yanapokuwa hadi mahindi yani muda wa kuvuna mazao. Umeona?
Ndio bosi.
Kwa sababu nawaamini mtafanya kazi mwanzo mwisho. Umeona?
Ndio bosi.
Kwa hiyo fanye kazi yangu kwa uhakika. Umeona eh? Ndio hivyo. Sasa hapa ngoja niwaachie kiasi kidogo cha pesa kwanza.
Sawa bosi.
Tupe kiasi kidogo cha pesa bosi. Hivi ni kweli. Ise huyu bosi. Yaani tukisema tumpoteze Mugisa huyu bosi, tutateseka.
Vijana wangu.
Magingi.
Yeye Kandolo, huyu bosi ni mzungu.
Yaani bosi ni mzungu kabisa.
Yaani sisi bosi hapa tutapalilia, tutafanya kila kitu. Yaani sisi tunahakikisha kwamba yani shughuli zako zinaenda vizuri.
Sawa sawa. Ila mzingatie kitu kimoja.
Ndio.
Kule juu msiingie.
Kule bosi ulipotuonyesha kule.
Kule juu msiende.
Sasa bosi, sisi umeshatuonesha nyumba ya kukaa, umeshatuonesha shamba, tena tufate nini kule bosi?
Kule bosi.
Mimi huko naenda kufanyaje?
Tu jamani tu hizi pesa sisi tugawane sasa hivi.
Hamna shida.
Sisi sasa hapa sisi turudini kwenye kambi.
Sawa.
Sasa jamani, kama vile nilivyowaambia kipindi kile kwamba Roho Mtakatifu ameniambia kwamba niende kijiji cha Zombo, kitongoji cha Mtakuja nikiunganisha na kitongoji cha Kikuyu, niende nikahubiri nyumba kwa nyumba. Sasa nadhani wakati umeshafika. Nimewaita ili kuwaaga. Sasa katika kuaga kwangu, najua hapa nina kanisa na wewe ndo kiongozi wa kanisa hili, yani mzee kiongozi. Mzee kiongozi. Mzee kiongozi ni mzee wa kiongozi wa wazee. Kwa hiyo na kuachia kanisa ukishirikiana na wazee na Mkuchu, Edina Maroda, Agnes Miolele, Zakayo pamoja na Mama Mbaga, mkishirikiana nao katika kuendesha kanisa hili. Mimi nitakaa ndani ya siku 10 na nikiwa na maombi ndani ya siku 10 ili kwamba Mungu akaonekane katika eneo lile.
Ubarikiwe.
Amina.
Mungu akutangulie, na kama alivyowatangulia wana wa Israeli, na wewe akutangulie. Najua kutakuwa na milima na mabonde, adha na mateso, lakini Mungu atakuepusha nayo yote. Na pasipo njia Mungu anatengeneza njia kama alivyotengeneza kwa wana wa Israeli.
Amina.
Ushindi bado uko kwako, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye ameangamia kwenye kazi ya Mungu ambaye amesimama na Mungu. Mungu akubariki.
Amina.
Amen. Mtumishi, Mungu akutangulie pia. Kama alivyotangulia kusema mzee, ni kwamba huduma hii Bwana ndio aliyeanzisha. Bwana atakutangulia kwa kuwa amethibitisha moyoni mwako, na sisi pia mioyoni mwetu tunaona ni jema liko katika Bwana. Bwana atakuwa pamoja nawe, nasi tutakuwa pamoja naye katika huduma ya maombi. Pamoja na kanisa tutalishirikisha kwamba mchungaji alisema na tarehe fulani atakwenda kufanya huduma sehemu fulani ile. Tutakama kwa sababu atakumbuka baadhi yao waliokuwepo siku ile iliyozungumza, basi tutawashirikisha wote kwa pamoja, awe kila mmoja na mzigo wa maombi wa mahali pale, tukiungana pamoja na wewe mtumishi.
Amina.
Amina. Mungu akutangulie sana mtumishi.
Amina. Sasa tufanye maombi kwa ajili ya safari. Tushikane mikono. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme mwema, ninakubariki na kulinua jina lako Jehova. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe mfalme. Tazama Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, mfalme wa ajabu, Mungu wa mbingu na nchi. Tazama Roho Mtakatifu ameni.
Siwezi nikakukata bwana, uoga. Sasa mbona sehemu kubwa hii yote hii? Sehemu yote hii kweli hapa nikukate wewe huko?
Yaani hapa Magingi, yaani hapa tunapalilia lote hili.
Ndugu yangu bwana.
Yaani kitu nilichokiona nyinyi ni wavivu. Juu kule.
Basi tumalize Tuje tukaandae
Tunakwenda hadi kule. Kwenye lile msitu ndio tuliambiwa tusiingie kule kule, hapa tuhusu.
Tumalize basi tuje tukaandae gari.
Wewe unapopenda kula. Penda kula kweli yani.
Kwanza kwani usipokula. Magingi wanacheza na kula.
Ninakwambia yana.
Ah, Magingi.
Vipi Kandolo?
Unaionaje miwa ilivyokuwa mitamu ya huyu bosi?
Yaani ninavyokuambia Kandolo, mimi mpaka yani naishi kupaliwa.
Yaani miwa ni mitamu. Huyu ana bonde zuri sana.
Au Mugiza unaionaje? Kali.
Yaani miwa ni mitamu mno.
Alo ni sawa. Mugiza.
Yaani ile bonde hili lina miwa mizuri.
Yaani unajua mimi nimeona nimeuonja mua mmoja nikaona una sukari. Nikasema hii miwa hatari.
Unajua inabidi tumalizie hicho kirobo.
Yeah.
Tumalizie tukipiga haraka haraka alafu twende tukapiga na kile kirobo cha kule juu. Kwa sababu ili tuweze kufanya mambo yetu mengine.
Hapo Mugisa umesema. Ah, sasa hapo Mugisa hapo sasa. Kule kukimaliza kile karobo pale umesema. Pale umenena. Sasa pale tukimaliza pale twende tuje tupike bwana. Hatuwezi kufanya kazi wewe tu, hatutafanya kazi chakula kipo ndani. Au tupike ugali.
Yaani hapo Magingi umeongea. Sasa lakini sasa shida huyu. Kandolo wewe unatembea tembea sana. Alafu unatembea unatutegea unajua.
Kwa hiyo mimi mmeniona mimi tu ndo natembea. Mbona huyu kakaa kama taila anazunguka zunguka tu hapa atuongee.
Alafu kamekuwa na jeuri haka.
Kazi.
Ila nyinyi ngoja niwaambie kitu kimoja. Hivi pale nyinyi mmemuelewa bosi kweli alichoongea?
Sasa pale hujamuelewa kwa kipi Kandolo? Tumeongea na bosi akatupa na hela.
Bosi amesemaje? Kweli katuonesha nyumba ya kukaa na katuonesha mashamba ya kulima. Hivi utakubali vipi mtu akwambie kwenda anakukataza sehemu fulani usiende? Wewe utakuwa na mapungufu kichwani. Anakukataza kule usiende. Kule kunaonekana kuna mali.
Sasa wewe bosi kashakwambia masharti kwamba hapa fanyeni hiki, fanye hiki, usifanye. Wewe unakuwa mbishi, wewe ndio mwenye shamba. Sisi tumeletwa hapa na bosi na yeye ndio mwenye eneo.
Wewe Kandolo, tumeshaambiwa kule tusiende. Hivyo unajua kule pakoje? Ina maana inawezekana kwa kuna mambo mabaya kule au kuna hatari au kuna ulinzi.
Mimi kule naenda. Nyinyi kama mtaki kwenda kule, mimi naenda na hakuna chochote kitachotokea. Mimi kule kuna hela. Mimi nawaambieni, kama nyinyi hamtaki kwenda mtakufa umaskini hadi kufa kwenu. Nyinyi.